Naishi jimbo la Segerea na leo nimerejesha fomu yangu ya kutia nia kugombea ubunge jimbo la Segerea, na kama ilivyo kawaida mchakato huanza kwa kutia nia na baadaye kujaza na kurejesha fomu. Kama jinsi ambavyo mmeona, tayari nimekwisha kurejesha fomu yangu, imepokelewa katika ofisi ya katibu wa jimbo la Segerea. Mimi kama nilivyojitambulisha, mimi ni mwanamke ambaye nimejipima kwa kipindi kirefu tangia nimekuwa mwanachama mwaka 2010. Nimekuwa katika jimbo hili la Segerea katika harakati za ndani na nje, na sasa imefika wakati ambapo nimeona kwamba wanasegerea wananihitaji mimi zaidi. Ni kwa nini nasema wananihitaji mimi zaidi? Ni kwa sababu kwanza mimi natambua changamoto zilizopo katika jimbo la Segerea, kwa sababu nimekuwa ni kiongozi wa baraza la wanawake jimbo la Segerea, na kama tunavyofahamu wanawake sisi ndio tunaopitia katika changamoto nyingi za kimaisha, kiuchumi na mambo mengine. Hivyo basi, mimi kama mwanamke nimejipima na nikaona kwamba kupitia changamoto hizo katika jimbo la Segerea nina uwezo wa kuwavusha wanasegerea hata tukaweza kuipata Segerea imara, Segerea ambayo sasa inakuwa haina tena zile changamoto ambazo nimezieleza pale awali. Sasa ni kwa nini sasa nimesukumwa kwamba ninaweza pale ambapo chama changu kitanipa ridhaa ya kupeperusha bendera ya chama changu pendwa, kwamba naweza kushinda kwa wananchi. Kama nilivyotangulia kusema, wakati najitathmini na kujifanyia research mimi mwenyewe na ndani ya jimbo, nimegundua mambo makuu matatu. La kwanza, nimegundua asilimia kubwa ya wapiga kura wa jimbo la Segerea ni wanawake. Na kama tunavyofahamu, wanawake ndio ambao wanawazaa wanaume na wanawake kiujumla. Kwa hiyo mwanamke hana uwezo wa kumshawishi mwanaume. Na kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kumshawishi mwanaume, na kwa sababu wapiga kura wengi wa Segerea ni wanawake, imenipa hamasa kubwa sana kwamba kina mama ambao nimekuwa nikiwatumikia kuanzia mwaka 2010 sasa wamekwisha kuwa na imani na mimi, na sasa wanakwenda kunishika mkono kuhakikisha ninashinda ndani na inakwenda kushinda nje, kwa maana nguvu ya mwanamke katika jimbo la Segerea ni kubwa, lakini ushawishi wa mwanamke katika jimbo la Segerea na nchini ujumla ni kubwa sana. Hivyo ninajipa matumaini, ninaamini kabisa kwamba ikiwa chama changu kitanipa ridhaa ya kupeperusha bendera na ikiwa wanachama wataniamini kama jinsi ambavyo wamekuwa wakiniamini, basi ushindi kwa nje huko waziwazi kupitia nguvu ya mwanamke, kupitia nguvu ya kijana, lakini kupitia busara za wazee waliopo katika jimbo la Segerea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Unaionaje nafasi ya mwanamke katika chama chako cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA?
Nafasi ya mwanamke katika chama changu kwanza ni kubwa na ni pana katika ujumla wake, kwa sababu ndio maana hata unaona hivi leo mimi nimesimama kugombea ubunge jimbo la Segerea. Sio kawaida sana wanawake ndani ya vyama kuwa na ile kujiamini kwamba sasa naweza kuwa ni mbunge wa jimbo. Mara nyingi tumekuwa tukijikita katika masuala ya viti maalum, lakini ndani ya chama changu tumejengwa na kuimarishwa kwamba mwanamke ana uwezo wa kuongoza, ni pale ambapo anaamua kujiamini. Kwa hiyo nafasi ndani ya chama changu ni kubwa na ni pana, na ndio maana kama jinsi ambavyo mnaona akina mama wengi, mfano Mheshimiwa Halima Mdee, Mheshimiwa Esther Matiko, Mheshimiwa Esther Bulaya na wengine, sasa hivi wamemaliza kipindi chao cha ubunge majukwani, wengine ni viongozi ndani ya chama. Kwa namna hiyo na kwa ufupi, ni wazi kabisa kwamba nafasi ya mwanamke ndani ya chama changu ni pana na inapewa kipaumbele kinachostahili.
Umekuwa na ukaribu sana na Mheshimiwa Halima Mdee, labda ni jambo gani ambalo linakuvutia zaidi na wewe kama ukiteuliwa na chama na ukapitishwa na wananchi wa jimbo la Segerea ukashika madaraka na ukapata nafasi ya kuwa mbunge, ni mambo gani ambayo unapendezwa sana na Mheshimiwa Halima Mdee na utaenda utaiga na utafanya kama yeye?
Kuwa jasiri, nimejifunza kujisimamia, lakini nimejifunza kuwa na upendo, lakini kingine nimejifunza kwamba inapokuwa ni mwanamke, nchi, dunia kiujumla inanitegemea mimi kama mwanamke. Kwa hiyo kupitia kwa Mheshimiwa Halima Mdee, hata sisi wanawake unaotuona tumetia nia kugombea majimbo, tumetia nia kugombea nafasi za udiwani.
Hayo yote na nguvu hiyo tumeipata kutoka kwa Mheshimiwa Halima Mdee. Sasa ni nini nitafanya ikiwa chama changu kitanipa ridhaa ya kugombea jimbo la Segerea? Naomba nitaje mambo makuu matatu. Cha kwanza ni upendo. Mheshimiwa Halima Mdee amekuwa ni mbunge wa kike ambaye ameunganisha sana jimbo la Kawe. Sisi wote ni mashahidi. Kwa hiyo kupitia kwake nitakwenda kuonyesha upendo wa dhati kwa wana Segerea pasipo kujali dini zao, vyeo vyao na vyama vyao vya kisiasa, lakini wote nitakwenda kuwapenda kwa aina moja. Lakini cha pili ambacho nitakwenda kukifanya kwa maana ya kumwenzi Mheshimiwa Halima Mdee katika jimbo la Segerea, cha pili niseme kwamba nitakwenda kuwa ni kiongozi ambaye nitakwenda kuwatetea sana wanawake. Nitakwenda kuwatetea ndio wanaume, nitawatetea vijana, lakini nafasi ya mwanamke nitakapokuwa nimepata ridhaa nitakwenda kuipa kipaumbele kikubwa sana, kwa sababu kauli mbiu ya chama changu inasema mwanamke ni chimbuko la maendeleo. Kwa hiyo nitalisimamia hilo, nitalikazia hilo, nikiamini kwamba nikichochea chimbuko la maendeleo kupitia kwa mwanamke, basi wanaume watasimama, wanaume wataimarika pamoja na vijana, wazee kwa ujumla. Nakushukuru sana. Kwanza Mheshimiwa mtangazaji, nikiri jambo moja kwako. Jimbo la Segerea na majimbo mengine yote nchini, kama chama tumejipanga kuhakikisha tunashinda. Tumekuwa katika operation maalum ya Chadema ni Msingi kuanzia 2017 mpaka 2020 mwaka huu. Kupitia zoezi hili la Chadema Msingi tumekiimarisha chama, tumewaandaa wanachama wetu na Watanzania kiujumla kuhakikisha tunakwenda kushika dola. Kwa lugha nyingine niseme, katika jimbo la Segerea ambayo natoka mimi, hata nisipopitishwa mimi, kwanza tayari tumekwisha kujipanga kwa ajili ya kushinda, kwa sababu tulijiandaa kuanzia 2000 ngapi? 17, 18, 19 na sasa ni 20. Kwa hiyo tutakwenda kumpa sapoti yeyote atakayekabidhiwa ridhaa ya kupeperusha bendera yetu, sio kwa sababu tunapambana kutafuta ushindi. Ushindi tayari tunao, lakini tutampa ushirikiano kuhakikisha ule ushindi ambao tulikwisha kuandaa tunaukamata mikononi, tunaupambania na mwisho wa siku tunatangaza.
Asante, nikushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa mtangazaji.